Rais wa Urusi Vladimir Putin na Rais wa Marekani Donald Trump watakutana katika siku chache zijazo. Mshauri wa Kremlin Yuri Ushakov amesema katika kile kitakuwa mkutano wa kwanza wa kilele kati ya viongozi wa mataifa hayo mawili tangu mwaka 2021. Tangazo hilo limetolewa siku moja baada ya mjumbe wa Trump Steve Witkoff kufanya mazungumzo na Putin kwa lengo la kutafuta suluhu ya kumaliza vita vya Ukraine. Ushakov amesema kwa pendekezo la upande wa Marekani, makubaliano yamefikiwa kwa kiasi kikubwa kuhusu kufanya mkutano wa ana kwa ana wa ngazi ya juu katika siku chache zijazo, yaani mkutano kati ya Rais Vladimir Putin na Donald Trump. Sasa tunaanza maandalizi ya moja kwa moja kwa kushirikiana na wenzetu wa Marekani, shirika la habari la Interfax lilimnukuu akisema. Amesema mahali pa kufanyia mkutano huo tayari pamekubaliwa, lakini itatangazwa baadaye. Putin alitarajiwa kukutana Alhamis na rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu ambao vyanzo hapo awali vilitaja kama eneo linalowezekana kufanyika mkutano huo. Soko la hisa la Urusi limepanda kwa zaidi ya asilimia 5 kufuatia taarifa hiyo, huku faharisi kuu ya MOEX ikifikia kiwango cha juu zaidi ndani ya miezi 2. Rabo ya Urusi imefikia kiwango cha juu kwa wiki 2 dhidi ya dola ya Marekani na yuani ya China. Hakujakuwa na mkutano wa kilele kati ya viongozi wa Marekani na Urusi tangu Putin alipokutana na Joe Biden mjini Geneva mnamo Juni 2021. Urusi ilianzisha vita dhidi ya Ukraine mnamo Februari 2022 na kusababisha uhusiano baina ya mataifa hayo kuwa katika mgogoro mkubwa. Trump amechukua hatua za kujaribu kurekebisha uhusiano wa Urusi na kumaliza vita hivyo, ingawa katika matamshi yake hadharani amekuwa akibadilika kati ya kumsifu na kumkosoa vikali Putin. Ushakov amesema mjumbe wa Trump Witkoff amependekeza uwezekano wa kufanyika kwa mkutano wa watu watatu, Trump, Putin na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, lakini anasema kuwa upande wa Urusi ulipokea pendekezo hilo bila kutoa maoni yoyote kabisa. Trump ametangaza ushuru wa ziada wa asilimia 25 kwa bidhaa kutoka India ambao utaanza kutekelezwa Agosti 28, akitaja sababu kuwa ni uamuzi wa New Delhi kuendelea kununua mafuta kutoka Urusi, hatua iliyoibua mvutano mkubwa kati ya mataifa hayo mawili. Pia amesema anaweza kutangaza ushuru kama huo kwa bidhaa kutoka China, mnunuzi mwingine mkubwa wa mafuta ya Urusi. Afisa wa usalama wa Urusi Sergei Shoigu amekutana na mshauri wa usalama wa mataifa wa India Ajit Doval na kumwambia kuwa Moscow imejizatiti katika kuimarisha kwa kina ushirikiano wa kimkakati kati ya nchi hizo mbili. Shirika la habari la Interfax lilimnukuu Doval akisema kuwa Putin anatarajiwa kutembelea India mwishoni mwa mwezi Agosti. Hii ni Poa Media.